Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Bwana, naona Esma ameamua kuweka private kabisa mapenzi yake bwana.
Yeah, of course ni vizuri. Nishawahi kumsikia siku moja Wema Isaac Sepetu anasema kwamba ni furaha sana unapokuwa na mpenzi wako, sio mpenzi wa watu. Yaani mpenzi wangu mimi ikabaki ni siri yangu, kwa sababu mimi ndo nalala naye, mimi ndo naishi naye, mimi ndo
Sasa Esma yuko peke yake.
Tunaongelea tu kwanza kwa sababu sio peke yake, lakini hataki kumweka mtandaoni.
Okay.
Umeona, maana yake ni wa kwake. Hatujui kwa sababu
Sio wa kwake. Sio kwa tatu ndugu yangu pale.
Hujaelewa maana. Yaani yule ni anapoenda kwa Esma ni wa kwake.
Anakuwa ni wa kwake. Okay.
Na hatujui kama yupo na wale wengine. Sawa, ni mke wa tatu, lakini si najua Esma ndo mimi
Sasa hivi uniulize kwamba mbona wewe unamjua mke wake wa kwanza?
Mke wa Mswizi unamjua? Haumjui wa pili, Mama Melo. Lakini hajulikani sura, ila tunajua tu Mama Melo.
Tunamjua Esma.
Esma ndo tunamjua. Kwa maisha unapoamua kuchagua maisha ya mpenzi wako, usio unamwanikanika mitandaoni, sometimes ni vizuri sana. Sio kila kitu unachokifanya unampost mtandao.
Jambo zuri, eh?
So unajua Aisha walijiunfollow pia na wao. Kwa manake hawakutaka wajione huenda, au kila mtu anachokipost. Kama unaposti biashara yako posti tu, kama unaposti hata kabai kako ka zamani unaposti. Kama kwa mfano kama juzi kati hapo alipokuwa amefariki mdogo wake na Peti, Esma aliweza kumposti na watu walimsifia wakasema sana una moyo mzuri sana, si nini vitu kama vile, lakini Alimposti yule mdogo shemeji yake, unajua, aliposti anaumia vitu kama vile.
Aliweza kumposti, eh?
Kwa maana yake huenda unaweza kaposti mwanaume akasema kumbe bado namkumbuka si nini, lakini kile Mjuana.
Mkisha juana amejuana. Labda mmoja awe kichaa.
Ndo atamsahau mwenzie kwamba lazima kuna moment unakumbuka mimi bana nilikuwa naishi je na hii familia, au alikuwa na shemeji zangu, alikuwa vitu kama vile. Kwa hiyo maisha ya kuweka mitandaoni ni kuwafurahisha wanajamii, ni kuwafurahisha wana Instagram, ni kuwafurahisha watu wa mitandaoni.
Lakini hamna faida yoyote.
Lakini Hakuna faida yoyote. Kwa faida nzuri zaidi na zaidi na zaidi ni ile ambayo wewe unaamua kuweka maisha yako ya kuwa ya private. Yule ni mume wako. Yule ni mume wako, wewe ndio unajua nafanya kazi, anafanya kazi gani, baadaye tunakutana nyumbani tunaanza kupiga story. Kwa unapompost si mume wangu, labda kama ni event, hata sometimes hata happy birthday unaweza kakausha kumuishi. Kama tu kausha kama ukaongea naye nyumbani, ukaandaa kama makeki vitu kama vile. Yule ni mume wako, sio wana Instagram, sio watu wa mtandao. Ndio maana wanaamua Esma aichia sasa hivi.
Kwa kumbe hata ukishaoa utoruhusu kabisa kama post.
Sitaki hata kumweka tu status mimi sitaki. Kwa sababu siku hizi naona madada wanasema tujuane wale ambao hatujawahi kuweka status na wapenzi wetu. Maanake kumbe madada wanajisikia fahari kupostiwa na yani kuweka status ya, kumbe niko peke yangu. Naweza kuweka status kumbe nimeweka private, niwe peke yako unajiona, no public, alafu niwe peke yako, only you single. Unaona ile kwenye status unamchagua si public si ni nini private, unaweka wengine watu unawaficha, alafu unaweka status wewe mke wangu nakupenda sana si nini, kumbe unajiona wewe mwenyewe. Kwa hiyo haisaidii yani, sio kwamba nikikuweka status ndio nakupenda. Haimaanishi vile. Mimi nishawahi kuwa na mtu nilikuwa nagombana naye sana, ananiambia wewe unaweka status, namwambia sio kama kuweka status ndio nakupenda.
Wewe nago unateseka kwenye mapenzi?
Hapana, ni huyo huyo tu mmoja huyo. Yaani waga ukisikia kama natoa mfano ni huyo huyo mpaka sasa hivi. Huwa anajaribu kumuelewesha maisha yalivyo. Mimi kukuweka mtandaoni sio kama nakupenda. Naweza kuweka mtandaoni kumbe na act tu, yani kwamba nionyeshe watu wewe ulizike, naonyeshe rafiki zako. Hii eti leo kaniweka status, unajua ukimshamweka anakuja kuonyesha marafiki zake. Kaniweka leo status bana, leo na hii ananipenda sio, cheka hivi niandikia. Kumbe nimeweka tu uangalie wewe mwenyewe. Inakuwa sio poa. Mapenzi sio lazima ionekane mtandaoni. Mapenzi ni jinsi ulivyomweka moyoni yule mtu na sio unavyomweka kwenye mitandao ya kijamii.
Nakubali. Sasa leo bwana ameweza kupost hapa ka video alafu akaandika kwamba the one who make you do the things you thought you would never do, kwamba mtu ambaye anakufanya, kwamba yule ambaye anakufanya uweze kufanya vitu ambavyo hukufikiria wala hukudhani kwamba unaweza kuvifanya.
Fanya kitu utakuja kuvifanya. Okay.
Unaona? Alafu hapa naona Juma Lokole hapa akaja akacheka sana. Akasema kesi bado inaendelea, subiri nirudi mjini. Anasema kwamba shemeji vipi siku hizi?
Hatumuoni.
Hatumuoni, ameenda wapi?
Okay.
Unaona watu wanavyoanza kupekenyua.
Nauliza maswali.
Kuna sasa kwamba anasema kwamba kuanzia umeolewa ukiwenza unajidai wewe sio Yuda tena. Vinglish English vingi.
Nashatulia sasa hivi.
Unajua sasa hivi nimeshangaa bwana Esma ameandika Kiingereza bwana.
Esma yeye ilipo.
Familia nzima ile ya Diamond yai lipo. Wote yani ile familia nzima hadi unakuta hadi wote yani, kwa sababu unajua dada wa Diamond anajikuta anafanywa interview hata na CNN kwamba huyu ndio dadake Diamond, kidogo hebu muelezee Diamond wewe mfahamu. Unaweza kuongea nini? Kwa kweli mimi nilikuwa namjua Diamond kama kwa lazima tiririke yai pale kidogo. Japo itakuwa ni gumu gumu, lakini utatirika tu hivyo hivyo kibishi.
Huyo anasema kwamba umenoga, alafu siku hizi umepoa kama maji ya mtungi, au ndo ulivyofundwa? Maana heka heka za ndoa hatuzioni kama mdogo wako.
Unaona sasa hivi unaona watu walivyo, unaona watu walivyo, eh? Yaani hapo huyo wanamwambia kama si mbona umepoa sana. Tena angekuwa anaongea ongea na posti posti mambo mbwembwe kama nini, wangeanza kusema, wangeanza kumwongea. Yaani wewe sasa hivi si nini kuolewa tu umeshaanza kuringishia, utafikiri ndio mwanamke wa kwanza kuolewa. Yaani kwa watu waga wanatafuta tu visa, maneno. Lakini sasa hivi kapoa mtoto wa watu, mtoto wa watu kapoa, wanaanza kusema kwamba siku hizi umepoa bana, hatukuelewi si nini, ndio wanataka eti amsha amsha.
Choko choko.
Tena kianza amsha amsha, waanza tena kumuongea. Kwa wanadamu kuwaridhisha wanadamu wote, kuwafurahisha wanadamu waliziki na kile kitu unachokifanya wewe, ni changa la macho, changamoto kubwa sana.
Huyu anasema kwamba kakutana na utulivu wa uhakika, wakati mwingine wanaume hawatupi attention.
Okay. Kakutana na mwanaume ambaye ni ana nanili utulivu. Na mke wangu tulia, mke wangu pita hiki, mke wangu fanya hivi, mke wangu fanya hiki na hiki. Kwa lazima utulie na wewe pia kabisa.
Huyu anasema kwamba kimchina changu I love you Esma, acha kunipiza acha kunipiza shogangu, ujue umeimba kwa hasia kali sana. Maanake hapa alikuwa anaimbaimba kanyimbo. Kwa sasa kwamba filter imekukubali.
Okay.
Kwa sasa kwamba huyo majani ya mapapai akamchola nani, Mungu anamuona hivyo. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Naona hapa matangazo. Anasema kwamba umeimba kwa hisia I love you. Barikiwa sana. Kwa sasa kwamba nakupenda wewe dada, Allah akusimamia katika maisha yako. Kwa sasa kwamba kwa maana hiyo hii clip inaambatana na zile picha zako ulizonitumia DM au. Kwa sasa kwamba hawa waja wamejipaka, kwamba huo wanja umejipaka mwenyewe, tena mkono wako unajulikana kabisa. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Naona hapa hamna comment.
Tangazo mengi sana.
Tangazo.
Watu wanatoa matangazo mengi sana.
Lakini Esma, msemo wa watu wameshapoa bwana.
Ndio vizuri yani.
Anaga zile tena amshamsha kama ambazo alikuwa nazo mwanzo, sijui nini.
Unajua zamani labda sometime kwa sababu alikuwa anajiona ni single, hana mwanaume, kwa anafanya hana mtu wa kumzuia.
Hana mtu wa kumzuia hiki usifanye, hiki fanya.
Lakini sasa hivi yuko under control, yani ni mtu ambaye kinachokifanya sivyo, naambiwa hapana. Sitaki uende huko na huko na huko. Alafu unajua ni mdada ambaye anaangaliwa sana na watu. Kuna wengine ambao wanatamani wapate pa kuongelea endapo ataachika. Umeona kwamba yes, unaona anajitahidi sana kuwa makini sana kwamba mimi bana siwezi kuachika.
Kwa hiyo anajitahidi sasa kuwaaminisha kwamba bwana siwezi kuachika.
Anajitahidi sana kuendana na sheria za ndoa. Naamini hata mamake anamsii, anakuwa anaongea naye, mwanangu fanye kile kile hiki, ikitokea changamoto yoyote usisite kuomba ushauri kwanza kabla hujachukua maamuzi. Hata kama ni tatizo dogo ambalo unaona kama ni la kawaida, uliza ushauriwe, kwa sababu ukisema urudi huku hivi nyumbani watu wataanza kuongea mambo mengi sana, tutaficha wapi sura zetu sisi akina Juma Lokole wanaanza kusema. Kwa lazima sibue makini na uheshimu mume wako, usisikize maneno ya watu kabisa.
Kweli kabisa.
Fuata kile kilichokupeleka kwenye ndoa yako.
Kweli kabisa.
Hapo ndo msingi bora na njia sahihi ya kuweza kudumu kwenye ndoa yako.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.